Leo acha tu niseme nitoke kwa sababu Chelsea umenifurahisha sana. Kwa hii miaka yangu kidogo ambayo nimekaa kwa hii dunia niki watch football, nilikuwa nikiangalia timu ya Chelsea wakati wa kina Nicolas Anelka, akina Didier Drogba, akina Solomon Kalou, akina Malouda, akina Fernando Torres, akina John Terry, akina Frank Lampard. Nimekuwa nikiwatch Chelsea sana. Na mimi kama fan wa football, sasa si fan wa Arsenal naongea, huu ni fan wa football. Chelsea hata wakuwe wanyonge aje, kuna game mimi najuanga ndani yangu, hii game Chelsea hawatapigwa. Yes, najua wakati unaona kama Chelsea wanakaa ni ma underdog kwa game fulani, that is when they surprise you, that is when wanaamka wanakupigia timu vibaya sana. Ni mo Chelsea, kuna ilikuwa na ile game ya Barcelona, game fulani na Bayern Munich na Didier Drogba akipiga kichwa, nakumbuka vizuri sana. Fernando Torres akifunga Barcelona, ile ilipigwa long ball moja refu, Fernando Torres akaacha goalkeeper chini akafunga bao. Nimewatch Chelsea, nimewatch Chelsea sana na najua, na niliwaambia Chelsea wanafanya the unthinkable. Wakati huu unakaa hivi unafikiria watapigwa, wanashinda. Hata game ya PSG ndani yangu nilikuwa najua, I know, najua Chelsea wakati unafikiria itapigwa, wanakutana the best team, wao ndio kama underdog, then they surprise you. Hii Man City kama Caicedo angekuwa, Cucurella kwa hiyo timu pale kwenye center back, Levi Colwill asimame pale pamoja na Wesley Fofana, do you think Man City wangeshinda game? Ingekuwa noma.